Yamesema mengi hapa kuelekea mchezo wenyewe, tambo zimekuwa nyingi za mashabiki na watu wa kutoka upande wao. Sisi hatuna tambo yoyote zaidi ya kusema twendeni tukaangalie dakika 90. Hatutambi wala tuseme kwamba tunaenda kuwafunga. Hatuamini katika maneno. Uwanjani ni kitu kingine. Dabi ni dabi tu. Na kwa bahati nzuri mimi binafsi nina uzoefu wa kuwa msemaji kwenye dabi hizi. Nadhani dabi yangu sio ya 30 au 20, sikumbuki. Kwa hiyo siwezi kunajua uzito wa dabi. Najua tumewafunga kwa miaka mingi hapa. Mara ya mwisho ni msimu wao kutufunga 2015 nadhani 16. Hawajawahi kutufunga tena, lakini siwezi wala hatuwezi kutamba wala kuwadharau Yanga. Wale ni watani zetu, wapinzani wetu. Kwa hiyo tunakwenda tukijua kama tunakwenda kucheza na timu kubwa kama ilivyo sisi, ingawa sisi tumewazidi sasa hivi. Kwa hiyo hatuwadharau wala hatuambii wachezaji wetu wawe na mapembe kwamba wanakwenda kushinda mchezo huo. No, tunakwenda kupambana kutafuta points 3. Mechi hii umuhimu wake, points zake ni kama ilivyo mechi na Ndanda tuliopata jana points 3, kama itakavyokuwa baadaye mechi nyingine. Uzito ni ule utani tu wa watu kucharurana. Kwa hiyo sisi tambo na kebehi zetu tumewachia wao. Sisi tutasema mwisho baada ya dakika 90 siku ya saa 12 kamili jioni. Ndio maneno ya Haji Manara yatakapotamalaki katika nchi hii. Sasa hivi naacha waseme wao. Anayesema mwisho ndio anayesema vyema na ndiye anayetamba. Wacheni waseme, lakini niwaambie kwamba kwa sababu mechi sisi akili yetu ni kupata points 3, mawazo yetu ni kupata points 3, uwezo wa kupata points 3 upo, tunaujua ubora wa kikosi chetu, hatuna haja ya kufafanua hapa. Lakini kubwa sisi tunawataka washabiki waje kwa wingi. Sisi hiyo ndo target number 1, watu wajae pale. Wakishajaa shughuli tunawachia kina Kagere pale, kina Kahata na kina Chama. Sisi tunataka watu wajae pale. Wakifika pale watu, basi kazi mnajua itakayofanyika pale. Kwa hiyo sisi concentration yetu kwanza ni kuhakikisha watu wanakuja kwa wingi. Na tutafanya media tour. Nitaanza leo na nimesha communicate na baadhi yenu kupita katika vituo vyenu vya radio na TV kuzungumzia mechi hii na kuhamasisha watu wajae. Hiyo ndio target. Ya mengine yale yatazungumzwa technically na coach pamoja na captain. Nadhani kutakuwa na press TFF wameandaa labda Ijumaa. Sisi tunazungumzia masuala mengine ya logistics za mechi. Mwisho, kabla sijamkaribisha CEO, niwaombe washabiki wa mpira hususan wa Simba, tusiichukulie hii mechi kwa dharau. Wengi tunaona labda Yanga hawana timu nzuri, kwa hiyo tutawafunga tu kirahisi kama tunakwenda kucheza na timu ya shule au miseta. Hapana. Kila mtu huko alipo ajipange kuja kushangilia, ajipange kutuombea dua na sala. Sio mechi kama vile mnavyochukulia. Mechi yoyote ya dabi, ikishakuja kitu kinaitwa dabi, hata kama unacheza na timu ambayo ni dhaifu sana, hupaswi kujiamini sana. Sasa msiwaige watu wa upande wao ambao wanataka, kwa sababu hawana uzoefu na hizi dabi. Wengine wameanza kazi wiki moja nyuma, wiki mbili, kwa hiyo hawajui uzito wa dabi. Yaani unaongea tu ili kupata mileage na kupata coverage kwenye magazeti, usikike, upate popularity. Lakini mimi naelewa uzito wa dabi. Najua ugumu wa hizi mechi. Sasa nyie msishiriki washabiki wetu kuhangaishana nao. Wala mimi najua mnafanya kipindi kizuri sana Azam kwa ajili ya kuhamasisha hii mechi kama official broadcaster wa ligi na wa Simba na Yanga. Lakini mimi huwa napata tabu sana kusikia zile tambo zile zinazidi kupita kiasi. Kuna mmoja jana akaambia bwana sisi Yanga tunawafunga goli 8, nikamwambia lakini ndio tambo hizo, tunakwenda lakini tukiwa serious, achana mambo ya Instagram, achana mambo ya Facebook kule, lakini tukiwa serious nazungumzia vitu na media, nawaambia msimamo wa Simba, hatuwadharau Yanga, tunawaheshimu hata kidogo, hatuwadharau. Hiyo ndio official statement ya Simba na nadhani CEO ataizungumza vile vile. Sisi tunajipa uwanda dogo, wao ndo wakubwa, lakini tusubiri dakika 90, mechi itaamuliwa uwanjani. Sasa nimkaribishe bosi wangu, CEO wetu, ambaye atazungumza masuala mengine ya kuelekea mechi hiyo, lakini pia na masuala yanayoendelea ndani ya club, hususan swala la usajili wa wachezaji ambao wanatarajia kuingia katika hii window. Karibu sana boss.